أما بعد، فيا أيها المؤمنون، فأوصيكم ونفسي أول بتقوى الله عز وجل. ولقد قال المولى في محكم الكتاب العزيز الحكيم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم. Ndugu zangu na wazee katika Uislamu, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Rahman ala al-arshi istawa. Tukiwa katika Rabiul Awwal, au kwa Kiswahili tumezoea kuita mfungo sita, katika itifaki ya ulama iliyokuwa ina nguvu zaidi kuliko zote, kwamba ndo mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezalikanwa. Ni umma juu yetu sisi kuelezana mwenendo wa Mtume kisha kuweza kukopia. Tuna wajibu mkubwa mno kuelezana vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha nasie katika maisha yetu iwe tunakompea naye, kwa sababu Qur'ani al-Karimu ilikuja ni hivyo kwamba ikiwa mtu anatafuta mwenendo ulio mzuri, ikiwa mtu anatafuta kigezo kilichokuwa kizuri, basi mtume huyo ametosha kwako wewe pamoja nami kuweza kumkopia vipi alikuwa akiishi na majirani zake, akiishi na wake zake, akiishi na watoto zake, na vipi alikuwa akiishi na Waislamu kiujumla. Bali utakuta hata wale waliokuwa sio Waislamu, Mtume sallam alikuwa akiishi nao katika namna gani ya ubora zaidi. Ayuha nnas. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ayuha nnas. Sifa nyingi zinatajwa katika surati Tauba, aya zile za mwisho kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sadaqallahu alazim. Kwa hakika amekujieni mtume atokanaye nanyi, kwa hakika amekujieni mtume atokanaye na nafsi zenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yanamhuzunisha mno yale yanayokupeni tabu nyinyi. Na hichi ni kigezo, ni alama ya kujua kwa yule anayekupenda wewe. Ni kigezo na ni alama kwa yule ambaye anayekupenda wewe, kwamba alama yake ni moja, ni nini? Akawa anahuzunika, akawa hapati usingizi kwa sababu ya wewe na mashakil na mashaka ulionayo. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha mno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yale yanayokupeni tabu nyinyi. Tasawaru wewe usikie kwamba fulani hapati usingizi kwa ajili yako wewe. Mwambia bwana fulani ana wiki ya tatu hakulala, akiulizwa nini anasema namhurumia mtu fulani, hapati usingizi kwa kumhurumia mtu fulani.
Yule mwenye kusikia kwamba fulani anamhurumia mpaka usingizi umemruka huko nyumbani kwake, anapata na hali gani? Bila shaka utajua kwamba fulani kweli ana mapenzi ya kweli juu yangu mimi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa azizun alayhi ma anitum harisun. Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa nyingine alionayo Mtume, baada ya kuwa yanamhuzunisha mno yale yanayokupeni tabu, basi amekuwa baada ya azizun alayhi ma anitum harisun alaikum, kwamba Mtume anapupa juu yenu. Na pupa yake Mtume ni ipi? Mtume sallam alikuwa anahakikisha anakwenda mbio, anahangaika, anafanya dawa kule na huku, anafanya miamala misuri ile na hii. Pupa yake kubwa kwamba aone umma wake unatengenekewa. Pupa yake kubwa Mtume aone kwamba tunafanikiwa. Harisun alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala kisha anasema bilmu'minin arrauf arrahim. Na huyo tunayemuelezea hapa kwamba sifa zake ni hizo, kwamba yeye anamhuzunisha sana yanayokupeni tabu, yeye anakupa kubwa sana juu yenu, lakini vile vile msisahau kwamba bilmu'minina raufu rahim, kwa Waislamu amekuwa ni mpole tena mwenye huruma kubwa mno. Kwa Waislamu mtume huyo amekuwa mwenye huruma na upole mkubwa mno, ayuha nas. Na hizi sifa tukizipita za Mtume sallam, tukikumbushana hapa, wewe vuta katika moyo wako, kwa sababu Qur'ani al-Karim inatuambia balil insanu ala nafsihi basiratu walau alqa ma'adhira. Huna haja wewe ya kuletewa auditor, huna haja ya kuletewa wewe mpekuzi wa maisha yako, huna haja ya kuletewa mtu mwenye kufanyia research maisha yako wewe, bali wewe mwenyewe ukikaa ukijichunguza ukijiangalia unajijua. Sasa zikitajwa sifa za Mtume, manake rudi nyuma uangalie, je, mimi ninazo hizo? Mimi nina kama anavyozungumzwa Mtume najifananisha na sifa hizo? Au mimi ndo mmekuwa mkatili kwa wenzangu? Au mimi ndo mmekuwa muharibifu mno kwenye jamii yenye kuletwa kushindana katika maslahi ya umma? Bilmu'minin arrauf arrahim. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, na kwa Waislamu Mtume amekuwa ni mpole tena mwenye huruma mno. Pole wa Mtume alionao na huruma ya Mtume aliyokuwa nayo ikafanya mpaka wale swahaba kuambukizwa nayo. Kwa sababu Mtume wao alikuwa na huruma, Mtume wao alikuwa na upole. Wale waliokuwa wakiambatana naye Mtume na wao wakarukizwa, wakawa wanahurumiana baina ya wao wenyewe. Ukisoma katika surati Al-Fath ndio maana unakuta aya inayosema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari. Nini wanachokifanya watu hao? Ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadla. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari. Ukisha kumaliza kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mungu, wana nguvu kwa makafiri, sifa ya tatu ni nini? Ruhamau bainahum.
Kuoneana huruma, kuhurumiana wao kwa wao, wana mapenzi wao kwa wao. Ayuha nasu, leo kama tunautaja tunakumbushana mwenendo, sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad, na huu mfungo sita ndo utazisikia nyingi sana zinazungumzwa na ulama kwamba Mtume alikuwa ni mwingi wa ihsani, Mtume alikuwa ni mwingi wa tabia nzuri, Mtume alikuwa akiwahurumia jamaze, Mtume alikuwa akiwapenda majirani zake. Hizi sifa nyingi mno utazisikia, lakini zunguka upande mwingine uje katika maisha yetu tunavyoishi na majirani zetu. Surat al-Fath inasema ruhamau bainahum, ni sifa hiyo ambayo sahaba radhiyallahu anhu wanayo, na hiyo imethibitishwa au mwenendo aliyokuwa nao bosi wao, unaweza ukasema hivyo, mwenendo aliyokuwa nao mtume wao. Sahaba moja kwa moja wakarukizwa tabia hiyo, ikawa shida ya Abu Dharr bin Ghifari ndo shida ya Abi Ubaida bin Jarrah, shida ya Umar al-Faruq ndo ikawa shida ya Ali Abi Talib. Kwa sababu nini? Mtume wao amewaambukiza, na hiyo ni moja katika sifa aliyokuwa nayo mtume wao. Maisha yetu leo sie, umekaa nyumbani kwako wewe, unamsikia jirani anapiga makofi, anafurahi mwanawe amepasi. Jirani mwenye kusikia akiyauliza kwa nini anapiga makofi, amefurahi jirani yangu, akiambiwa mwanawe amepasi michukuo, basi kauli ya hasira na chuki inayotoka katika kinywa chake, mwache aende miaka yake miwili, kesho kutwa atakuja kuvuta bangi na wenzake hapa hapa mitaani. Ile ruhamau bainahum imekosekana, ile bilmuminina raufu rahim imekosekanwa, kwamba Waislamu hao tabia zao njema za kuhurumiana wamechukua, wamekopi kwa mtume wao, hakuna. Jirani akisikia kwamba nyumba ya fulani imeingia moto, kauli kubwa anayotoa, mimi nilikwambieni pesa yenyewe za zulma zile, na bado yatamkuta zaidi. Nani amekwambia kama amezulumu ndo maana nyumba yake ikapatwa na moto? Hakuna, hakuna ushahidi. Lakini kwa kuwa jirani amekuwa na chuki, roho mbaya kwa jirani yake, hawezi kufurahika na neema anayopatwa mwenzake. Tunakumbushana wazi, huo si mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na angalia uadilifu wake Mtume, na angalia huruma zake Mtume. Alikuwa akithibitishwa mpaka na wale ambao wanaompinga Mtume, wale waliokuwa Mayahudi, wale waliokuwa sio Waislamu, wanakuja wanamthibitisha Mtume kwamba Mtume ni mtu ambaye hakuwa na tabia za kukosa uadilifu, Mtume hakuwa na tabia za roho mbaya, Mtume alikuwa hana tabia za kutamani cha mwenziwe kimuondokee, hakuwa na tabia hizo. Siku moja wanasema kwamba Mtume alikuwa akigombana na bedui jangwani. Yule bedui anamwambia Mtume sallam kwamba pesa zangu nilizokukopesha hukunilipa. Walikopeshana pesa. So Mtume alikuwa akifanya miamala kama Qur'ani ilivyokuja. Sasa yule bedui anakazania, anasema mimi hukunilipa pesa zangu baada ya kukukopesha wewe.
Mtume sallam anamwambia, mimi pesa zako nimewahi kukulipa. Yule bedui hakuyakubali maneno hayo, akataka kuingiliana mwilini na Mtume sallam. Ule ugomvi ulipoanza, kuna Myahudi akatokezea kwa hafla, akaona watu wawili wanagombana, akimwangalia ni yule mtume wa Waislamu kisha na Myahudi mwenzake. Akayauliza, kwani shida iliyosababisha haya yote ni kitu gani? Wasema huyu mtume wa Waislamu nimemkopesha, lakini hakuweza kunilipa na muda umekwisha. Yeye anasema amenilipa. Basi yule Myahudi kabla ya kumuuliza mtume akamwelekea Myahudi mwenzake akamwambia, bila shaka Muhammad amekulipa wewe pesa zako. Unasema Muhammad amekulipa pesa zako. Mtume mwenyewe anashangaa, na anachoshangazwa mtume kwa Myahudi yule, mtume anasema mimi siku tuliyokopeshana na yule jamaa, huyu jamaa hakuwepo. Sasa kwa nini leo ananisimamia ushahidi kwamba nimelipa deni lililokuwa nikidaiwa? Yule Myahudi akiulizwa, kwa nini umekuja kusimamia ugomvi huu na unadai kwamba mimi nimelipa? Kweli nimelipa, lakini siku niliyolipa wewe ulikuwa hupo. Akamwambia, kwa hakika yako wewe Muhammadi huwezi kuzungumza uongo. Mimi nimekuchukulia zamana hapa, najua uhakika umelipa, na huyu jamaa yeye itakuwa amesahau. Ayuha nas, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Sijui kama sie tunafurahishwa na mema na neema wanazopata jirani zetu, na hichi ni kipimo. Ukimwona jirani yako amepata, amemiliki Vespa, amemiliki nyumba, iangalie nafsi yako inafurahika na lile au linahuzunika na lile. Mwangalia rafiki yako amepata mobaili nzuri, amepata pesa nyingi, ipime nafsi yako wewe, unafurahika na lile alilolipata mwenzako au linakuchukiza moyoni mwako? Kisha njoo katika surati Tauba, afwan, njoo katika surati Al-Fathi uisome aya hiyo kwamba kweli na wewe kama una huruma juu ya Muislamu mwenzako. Ayuha nas, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuupate mwenendo wa Mtume Muhammad, atujalie na huruma za kuhurumiana baina yetu na Waislamu wenzetu, ya kuhurumiana baina na majirani zetu, birahmatika ya azizu ya ghaffar. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiru innahu kana ghaffara. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar.
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه والزجر وبعد. Ndugu zangu, nakuhusieni tena kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya hilo. Kitu cha pili, moja katika mapenzi na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kule kumsalia kwa wingi, na kumsalia Mtume hakujawekwa idadi maalum, lakini kuna siku kama hii ya leo ambayo imependekezwa zaidi kwamba tuwe tunamsalia kwa wingi zaidi. Ni jambo la ajabu, ni jambo ambalo halipendezi kwa mwingi wa rahma, kuona Uislamu au Muislamu inapita siku wewe hujamsalia mtume wako, kwa sababu ni ibada iliyotiwa uzito wa aina peke yake. Ikutoshe aya tunayosomeana kila leo inayosema kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika zake wanafanya kazi ya kumtakia sala na amani mtume wake. Enyi mliokwisha kuamini, mtakieni sala na amani mtukufu wa daraja. Ikutoshe aya hiyo. Na moja katika suala lililokuwa kubwa katika aya hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anaingia katika watu wenye kumsalia na kumtakia rehma bwana mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ayuhan nas, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma hata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabi wa man nasarahu fi kulli muhimma. Allahumma warda an Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-nafiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar bin Khattab wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa atina anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah,